Mimi ni padre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, padre mwenye miaka sasa ni mwaka wa 30 wa upadre. Nashukuru kualikwa kushiriki pamoja nanyi semina, mafundisho juu ya wiki ya imani, wiki mbili, na mada yangu inasema Mtakatifu Yosefu na maisha ya uzima na maisha ya umilele. Kabla sijaingia kwenye hii mada Mtakatifu Yosefu na uzima wa milele, kwanza ningependa nianze na swali dogo sana la uchokozi. Sisi tuliopo hapa wengi wetu ni Wakatoliki. Sio kama nimekosea. Hivi mtu akikuuliza nini maana ya ishara hii, utamwambia nini? Umeniona? Umeniona? Nini maana ya ishara hii? Utamwambia nini? Nimekuona wakati kabla ya chakula umefanya ishara hiyo. Umeingia kanisani umefanya ishara hiyo. Nini maana ya ishara hiyo? Ndiyo baba. Milele amina. Ishara ya msalaba. Aha. Aha.
Sasa kama kuna maana nyingi zaidi hapo nitapenda nijue leo.
Sasa ukienda barabarani kama pale Afrikana, hiyo ishara msalaba ipo au nimekosea? Wanaokwenda kule juu mlimani, wanaokuja Afrikana, wanaokwenda Mbezi ini kule Zumbe wapi, wanaoelekea Kunduchi, ile ishara msalaba pale ipo. Sasa kwako wewe ina maana gani? Karibu. Ngoja tushirikishane, manake Waingereza wale, mwalimu wangu yuko hapa. Stand up to be heard, sit down to be understood.
Ishara ya msalaba, yaani ina maana ni kuutukuza Utatu Mtakatifu katika nafsi tatu ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Baba aliyetuumba, Mungu Mwana aliyetukomboa na Mungu Roho Mtakatifu aliyetuuisha.
Asante. Na zaidi ya hayo, katekisimu ni hivyo. Katekisimu inafundisha hiyo kuhusu Utatu Mtakatifu. Lakini leo ningeomba kama una Biblia, naomba uende Injili ya Mathayo sura ya 25 kuanzia mstari wa 31 mpaka 46. Kwa nini nimewapa kitu hicho? Ishara ya msalaba inasema hivi, naomba uniangalie vizuri, nitazame. Ninasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi aliyemtoa mwanaye Yesu Kristo kifuani kwa mama Bikira Maria, akatupatia Roho Mtakatifu atuondoe katika hali isiyofaa na kutupeleka uzimani. Amina. Ulishaisikia ishara hii tangu ubatizo? Iko kwenye hiyo Injili inakwambia siku ya hukumu ya mwisho Mungu atatuhukumu kama kondoo na mbuzi. Wasiofaa wako mkono gani? Wa kushoto. Wanaofaa kwa upande gani? Wa kuume. Na ishara ya msalaba kazi yake ni hiyo, kutuondoa hali isiyofaa na kutupeleka uzimani. Amina. Sasa semina yetu Inataka ituondoe katika hali isiyofaa na kutupeleka uzimani, umilele, kwa kumtafakari Mtakatifu Yosefu. Swali la pili ambalo sio kiini halisi cha mada yetu, lakini ni swali chokonoi, linachokonoa. Swali chokonoi linasema hivi: kwa nini watu wengi hasa Wakatoliki hawapendi kusali au kuja kwenye semina za mambo ya kiroho? Hii ndio parokia yetu wote tuliofika. Kwa nini watu wetu wengi hatupendi kwenda kwenye semina za kiroho, mafundisho kwenye jumuiya, lakini kukiwa na matamasha, kukiwa na miujiza, nafasi za kukaa hazitoshi? Ni kwa nini? Ushajiuliza swali hili? Na hasa Wakatoliki. Ni kwa nini? Mimi hilo swali ningeomba tulitafutie jibu kwa sababu linatuhusu kila mmoja wetu. Sijui kama nimekosea. Sijui kama nakosea. Aha, ni kwa nini? Kuna dhana, kuna wazo la kwanza. Mimi naanza kwamba mambo ya kusali na hasa kwa upande wa wanaume yanahusu zaidi ya kina mama na watoto. Hatuna muda. Ni kweli au ni uongo? Ni kweli au ni uongo? Mambo hayo yanaenda zaidi kwa kina mama na watoto. Lakini vijana na wanaume wengi, mambo ya kwenda kusali, mambo ya semina za kiroho, mambo ya kurukaruka, sio aina yetu. La pili ambalo limejaa kichwani lakini kimaisha tunaogopa kulisema, kuna kadesturi ka kusema kwamba mambo haya ni ya watu ambao kiroho wako advanced zaidi, sisi wa dhambi kwenda huko hapana. Labda ni watakatifu zaidi wanaofaa kwenda huko kwenye mambo haya ya semina za kiroho. Kwa hiyo sisi mambo hayo La tatu ambalo tunatumia neno la Kiingereza lenye herufi 4 linaitwa I am too busy. Busy maana yake nini? Being under satanic yoke. Kuwa chini ya nira ya shetani. Tumekamatwa na malimwengu zaidi kuliko mambo ya kimungu. Sijui kama nakosea haki. Ni kweli au ni uongo? We are too busy being under satanic yoke. Sasa sababu nyingine kwa wakati wako naomba uzitafute. Mimi nimekumegea hizo chache tu. Sasa turudi kwenye mada yetu. Mtakatifu Yosefu na maisha ya umilele. Jina Yosefu, jina Yosefu au Josefu, Wataliano naita Giuseppe, lina maana ya Mungu anaongeza. Tafsiri yake, Mungu anaongeza. Wengine katika tafsiri ile ya Kiaramaiki wanaongeza, wanabadilisha kidogo, Mungu ataongeza, God will add. Ukienda kwenye ruti ya ile wanasema mzizi wa neno Yosefu, Mungu ataongeza. Na jina hili Yosefu kwenye Biblia yetu ya Kikatoliki ambayo tunaitumia toleo la Iringa, kama ukisoma vizuri, tunalipata nafsi inayoitwa jina Josefu zaidi ya mara 10 katika Agano la Kale. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 37 hadi ya 50, inazungumzia simulizi la maisha ya Yosefu mtoto wa Yakobo, ndugu zake wakimbandika jina la utani bwana wa ndoto, kama umekumbuka Mwanzo 37:19. Pale kuna Yosefu bwana wa ndoto, jina la utani AKY, AKA sijui. Pili, ukienda kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 7, mtu wa kwanza miongoni mwa watu wa kabila la Isakari aliitwa Igali mwana wa Yusufu. Tatu, ukienda kitabu cha kwanza Mambo ya Nyakati sura ya 25 aya ya 2 na ya 9, kulikuwa na Yosefu aliyekuwa mwimbaji wakati wa mfalme Daudi, na huyo anatoka kabila la Walawi. Ukienda kitabu cha Ezra sura ya 10 aya ya 42, kuna Yusufu aliyekuwa anatoka katika familia ya kikuhani. Ukienda kitabu cha nabii Nehemia, Nehemia sura ya 12 aya ya 14, kuna Yusufu aliyekuwa katika familia ya kikuhani ya Shekania, miongoni mwa wale waliorudi kutoka uhamishoni Babeli. Kwa hiyo unaweza kuona kuna majina ya Yusufu yako kadhaa Agano la Kale. Ukiingia Agano Jipya, jina la mwanzo kabisa utakaloliona kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo. Kuna watoto mtakatifu hapa? Utoto mtakatifu, Mwana na Roho Mtakatifu daima. Safi kwa Yesu, safi kwa Yesu, safi kwa Yesu. Tumeupata, tudumishe haki na amani. Pa, pa, pa. Kuna injili ngapi, ngapi, ngapi? Kuna injili moja. Kuna wainjili wangapi, wangapi, wangapi? Wanne. Wa kwanza ni nani, ni nani, ni nani? Wa pili ni nani, ni nani, ni nani? Wa tatu ni nani, ni nani, ni nani? Wa mwisho ni nani, ni nani, ni nani? Aha. Injili moja wa injili wa nne. Mwinjili wa kwanza anaitwa Mathayo. Tunakutana naye akizungumzia juu ya ukoo wa Yesu, ukoo wa Daudi. Lakini pia tunakutana na Luka akimzungumzia huo pia ukoo wa Daudi.
Kumbe vifungu vifuatavyo naomba kwa wakati wako utavifuatilia. Luka 1 aya ya 27, Luka 3 aya ya 23 hadi 30. Soma Mathayo 13 mstari wa 55, Marko 6 aya ya 3, Luka sura ya 4 aya ya 22, Yohana sura ya 6 aya ya 42 inayosema Yesu ni mwana wa Yusufu. Kumbe huyo ni Yusufu tunayemzungumzia katika mazungumzo yetu ya leo. Lakini pia kuna Yusufu mwingine. Ukienda katika Injili ya Mathayo sura ya 27 aya ya 60, Mathayo 27 aya ya 60, Luka sura ya 23 aya ya 50 hadi 51, tunakutana na Yusufu wa Arimatea. Kuna Yusufu mwingine ambaye kwenye Biblia hawamtaji kwa jina la Yusufu, lakini huyu alikuwa mkwewe Anasi. Jina lake kwenye maandiko wanamuita Kayafa. Jina lake la asili ya Kiyahudi, jina lake ni Yusufu. Soma Mathayo 26 aya ya 3 na ya 57, Luka 3, Yohana 11:49, Yohana 18:13, 14, 24, 28 na Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 6. Ukiingia kwenye Matendo ya Mitume kuna Yusufu wawili. Kuna Yusufu aliyeingia kwenye kinyang'anyiro cha kuchukua nafasi ya Yuda Iskariote, ambaye jina la kwanza, jina lingine aliitwa Barsaba, aliyekuwa na jina la pili Yusto. Soma Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 23. Lakini pia Yusufu wa pili aliyeitwa na mitume Barnabas, maana yake mwana wa faraja. Barnabas Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, Kiswahili Kipro, Kiingereza Cyprus. Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 36. Hao ni majina ya Yosefu, lakini Yosefu tunayemzungumzia katika mazungumzo yetu hapa ni Yosefu aliye baba mlishi wa Yesu. Na katika mazungumzo yangu napomzungumzia baba mlishi wa Yesu, ningependa kukazia zaidi wajibu wa baba katika familia. Yosefu kama baba mlishi, mlinzi, mlezi, mwalimu, tumchukue kama kielelezo cha baba katika familia. Kumbe tukizungumzia kuhusu wasifu wa Yosefu, tunayo mengi ya kusema juu yake. Yosefu alikuwa ni mcha Mungu, mtu wa imani kwa Mungu, kitu ambacho akina baba wengi Wanaingia katika kile kipengele nilichosema, kwa nini watu wengi hawapendi kusali? Uvivu. Sijui kama nakosea. Wanaume ni wavivu sana kusali, na ndio maana ikija jumuiya nyumbani atakwambia nina shughuli, anatoka mbio asubuhi ili jumuiya waje wasali. Wakimaliza anapiga simu, wameshaondoka bado wapo. Ukimwambia kwamba kwa sababu ikija jumuiya nyumbani si lazima aongoze pia hata rozari, rozari hajui kusali. Sijui kama nasema nawasingizia kina baba. Akina baba wengi sala tuko wagumu sana kusali. Lakini Yosefu alikuwa ni mtu wa sala. Ukitaka kujua kwamba alikuwa ni mtu wa sala, angalia jinsi alivyowasiliana na Mungu kwa njia ya ndoto. Mungu aliwasiliana naye kupitia malaika kwa njia ya ndoto. Maagizo yote aliyapata kwa njia ya ndoto, ambayo ndiyo njia ya mawasiliano Mungu aliyotumia kumpelekea ujumbe. Haitoshi, kama Myahudi, yeye ndiye aliyekuwa kichwa cha familia na kuongoza sala nyumbani, kwa sababu kwa desturi Wayahudi wanafanya sala majumbani. Na kwa sababu ya kuwa ni mtu wa sala nyumbani, akawa mwalimu wa Yesu kumfundisha hata kumuita kitu ambacho kwa Wayahudi ni kufuru. Huwezi kumuita Mungu Baba, haipo, never. Mungu huwezi kutumia jina la mwanadamu ukamuita. Ndio maana anaitwa Yahweh, El Shaddai, Elohim, sio Baba. Lakini akatumia ile lugha aliyofundishwa na Yosefu, Yesu akamwita Mungu Baba, Dadi. Kwa sababu kawaida mtoto wa kiume au mtoto yote wa kwanza nyumbani anafundishwa lugha na nani? Na nani? Na wazazi wake. Kumbe maneno yale aliyofundishwa na Yosefu ndiyo aliyotumia hayo hayo hata katika kusali, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Haitoshi, ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 27 hadi 30, haswa 28, Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Njooni mjifunze kwangu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Hiyo lugha ameipata wapi? Hiyo lugha ameipata kwa Yosefu. Hakuwa na mtu mwingine wa kucheza naye katika familia zaidi ya baba Yosefu. Haitoshi, ukisoma Injili ya Luka sura ya 2, Yosefu kama Myahudi aliyekuwa ni mtu wa dini wa imani, alikuwa na desturi ya kwenda hekaluni. Katika neno hilo underline neno desturi. Desturi ni nini? Desturi ni mazoea ya kurudia rudia kitu mpaka kinakuwa sehemu ya maisha yako. Ndio maana neno kusali, tendo la kusali lina herufi ngapi? Ushaifikiria? Kusali lina herufi ngapi? 6. Ipe maana. Kusali ni kuongea, ni kuzungumza, ni kuinua roho kumwelekea Mungu. Alifanya hivyo Yosefu, akamfundisha Yesu.
Haitoshi, kusali kunaendana pia na tabia ya anayesali. Huwezi ukasali katika kiburi, unasali katika unyenyekevu, unyofu wa moyo. Ile unaona unaipata? Unyofu wa moyo, unyenyekevu, usikivu, ukimya. Ile S. Mwanadamu anaishi katika wakati na mahali. Kuna wakati uliopita, wakati uliopo, wakati ujao. Wakati uliopita huwezi kuita ukarudi leo. You cannot retrieve the past. Una uhakika na nini? Wakati uliopo. Wakati uliopo unaoita nini kwa Kiswahili? Sasa. Sasa ndiyo saa iliyokubalika. Sasa ndiyo saa ya wokovu. Kwa Kiingereza sasa tunahitaji kwenye tense. Dada vizuri kwenye tense. Kuna past, present, future. Neno present lipe maana zaidi ya wakati uliopo. Mtu angekupa hii ni nini? Ni glass. Is it not a present? Ni zawadi. Muda ni zawadi. Una uhakika na zawadi ya leo tu, ya jana ilishapita. Umilele wako unauandaa leo. Na leo ukiharibu, ukichukua o, ukileta mwanzo inakuwa nini? Ole. Unachoinua ni roho, akili na mwili kumwelekea nani? Mungu. Hiyo roho ni mali yako? Hapana. Kitu unachopewa na mwenye mali ukitumie utakavyo, lakini ukifika wakati huja akakichukua, inaitwa nini? Amana. Roho yako ni amana, umekabidhiwa uitumie, lakini si mali yako. Kama vile mali za dunia hii tumeaminishwa, tuko walinzi, lakini si mali yetu. Ndio maana ukiondoka huondoki nazo, unaziacha. Roho ni amana. Mwenye mali ni nani? Ni Mungu. Ile amana kwenye kusali unabakiza herufi ngapi? Mbili. Ina L na I. L ni nini? L Kiswahili sanifu, Mwenyezi Mungu anaitwaje kwa Kiswahili sanifu? Lilahi. Umemaliza Mwenyezi Mungu. Inabakia herufi gani ya mwisho? I. Aha. Mzee fulani kunywa pombe ni ibada. Maana yake nini? Si I, siko I. Kunywa pombe kwake ni ibada. Maana yake nini Kiswahili? Mzee fulani kunywa pombe kwake ni ibada. Maana yake nini? Ni mazoea, ni kitu cha kurudia rudia. Hawezi kupita siku bila kunywa pombe. Ibada ni kila siku. Ibada tunaacha si kila siku. Aha, kumbe neno la mwisho ni ibada, ni kitu cha kurudia rudia. Sala haipasi kuwa mara moja tu, salini daima. Ndio maana tunapata kusali. Tumeshamaliza. Kumbe yeye alikuwa ni mtu wa kusali, ndio maana pia alikwenda hekaluni ikiwa desturi yake, akaenda na watoto. Yeye alikwenda na watoto, alikuwa mtoto mmoja tu. Mtoto wake ni nani? Yesu. Alikwenda naye hekaluni. Leo hii akina baba, bahati mbaya, na hasa wale ambao hawajarekebisha mahesabu ya ndoa zao, wanaenda na watoto kanisani. Wanaenda na watoto kanisani. Mimi nawafahamu akina baba wengine wanaleta wake zao mpaka mlangoni pale, anamshusha, anamwambia kasali, ukimaliza nipigie simu nije kuchukue. Sijui kama nasema uongo, sijui kama nawasingizia. Kuna kausemi kanasema hivi, sema ukweli umwaibishe shetani.
Kapo akapo. Aha, shetani tumwaibishe kwa kusema ukweli. Kumbe Yosefu alikuwa ni mtu wa kusali, mtu wa ibada, kielelezo cha kina baba kuwa na tabia, mwenendo wa kupenda kusali, kuinua mioyo kwa Mungu daima. Soma kitabu cha kwanza cha Timoteo sura ya 2 aya ya 8. Naomba mtu anisomee. Wow. Timoteo wa kwanza sura ya 2 aya ya 8. Kwa kina baba.
Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Timotheo
Sura ya 2.
aya ya kwanza hadi aya ya 8.
Sura ya 2, nataka aya ya 8 tu. Unaweza kusoma ya kwanza mpaka ya 8, lakini nataka ya 8 tu.
Basi nataka waume wasalishe kila
Pole pole, rudia kidogo.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Safi kabisa. Nataka wanaume wasalishe. Tunasema familia ni kanisa dogo la nyumbani. Kanisa lolote lile lina mkuu wa kanisa. Kanisa dogo la nyumbani ni jimbo. Askofu wa familia ni baba. Maneno hayo sikusema mimi, anasema Mtakatifu Agustino wa Hippo kwamba baba ndiye askofu wa familia, mama ni msaidizi, ni mwenzi, watoto ni mashemasi na kantoare, waimbaji wa kwaya. Sasa askofu asiyesali inakuwaje kanisa hiyo? Limechoka au limechokoleti? Tuende vizuri. Tujifunze kwa Mtakatifu Yosefu. Mtakatifu Yosefu alimpa Mungu nafasi ya kwanza katika maamuzi yake, hasa maamuzi magumu. Hebu kina baba, akina mama, hebu piga picha mazingira aliyokuwa nayo Yusufu alipogundua kwamba mke wake ana mimba. Kadiri ya Kumbukumbu la Torati sura ya 25 aya ya 22 hadi 24, sheria inasema endapo kuna usaliti katika ndoa hiyo, sheria ni kwamba lazima apigwe mawe mpaka kufa. Sura ya 25 kama sikosei, aya 22 hadi 25, 24. Alistahili kupigwa mawe mpaka kufa, lakini kwa vile alivyokuwa mtu wa haki akaazimu kumwacha kwa siri. Maana yake nini?